Tuko hapa Nane Nane jijini Dodoma, kanda ya kati, tukiweza kuonyesha namna gani kauli mbiu ambayo tumeizindua siku ya tarehe 23 mwezi uliopita ya ufugaji wa kisasa wa ng'ombe wenye maziwa mengi Dodoma inawezekana. Ni jambo ambalo si geni, lakini tumelitia hamasa zaidi kwamba wafugaji Dodoma walikuwepo, lakini walikuwa wakifuga kienyeji, ila sasa tumeona utaalamu utumike kwa vitendo, sio kubaki tu kwenye makaratasi, ila tusaidie serikali katika kusukuma, kuhamasisha watu, kwa sababu wafugaji wapo na wanahitaji kufuga, na soko kama hivi sisi ambao ni kiwanda cha maziwa tunahitaji maziwa tena ni mengi, ila hayapatikani kwa wingi na kwa standard zile ambazo tunazohitaji. Kauli mbiu yetu hii imelenga katika mambo manne ambayo ni kuhakikisha tunatoa hamasa katika uzalishaji wa chakula cha ng'ombe, uzalishaji wa ng'ombe wenyewe ambao ni wa kisasa, ambao tunatumia teknolojia kama za AI, lakini pia kuleta ng'ombe ambao wanatoa maziwa mengi. Kama mnavyoona nyuma yangu hapa, pana ng'ombe ambaye anatoa maziwa lita 36 kwa siku na anaishi hapa Dodoma na ni mtoto aliyezaliwa kutokana na AI, artificial insemination, hapa hapa Dodoma, na yuko kwa mfugaji wa hapa hapa Dodoma. Watu wengi wa Dodoma walikuwa wanasema kwamba haiwezekani katika kumhifadhi na kumtunza ng'ombe huyu, lakini sisi kama Dodoma Halisi Limited tunasema inawezekana, tukiungana na wananchi na wafugaji wa Dodoma na uongozi wa Dodoma, wote tumesema kwa pamoja inawezekana. Hapa Nane Nane tumeletea malisho ambayo ni kwa ajili ya ng'ombe kama mnavyoyaona yako hapo, lakini pia tumeleta ng'ombe mwenyewe akiwa na mtoto wake na ng'ombe mwingine mjamzito na huyu mwingine anakamuliwa. Watu wamepata fursa ya kuona ng'ombe akikamuliwa lita 36 kwa siku hapa hapa kwenye maonyesho. Lakini pia tuna banda jingine ambalo tunaonyesha bidhaa zetu ambazo zimechakatwa za maziwa, ambao utapata maziwa mtindi, maziwa yogurt fresh, utapata kule chizi na samli. Nia yetu kama kampuni ni kuhamasisha ufugaji wa kisasa. Katika ufugaji wa kisasa ni mambo mengi ambayo tunayaweza kuyafanya pale, ikiwemo katika pia swala la utunzaji wa mazingira, lakini pia ufugaji wa kisasa ambao ni wa kibiashara, ambapo mfugaji hatapata lita 5 za maziwa, atapata lita kuanzia 30 kwenda juu, ambao ni faida kwake. Tutaweza kulisha viwanda. Ukiangalia serikali kwa miaka kadhaa mfululizo imekuwa ikiweka hamasa katika viwanda, na viwanda vinahitaji malighafi. Ukiangalia katika bajeti mbalimbali, bajeti za kilimo, bajeti za mifugo, wizara wameongeza kama serikali. Hiyo ni upande wa serikali. Sasa je, sisi wadau mbalimbali, wafugaji, viwanda tunafanya nini? Ndio maana na sisi tumeipokea hiyo kauli mbiu, tumepokea hiyo hamasa, tumepokea hiyo kazi ambayo serikali imefanya kwa kuongeza bajeti kwa hamasa na kuhamasisha watu katika ufugaji, ili viwanda vikitengenezwa tusikose malighafi. Plani ni kusukuma ufugaji uwe mkubwa Dodoma, kwa eneo ambalo watu wanasema ukame, lakini sisi tunaona fursa tupo, kwa sababu kwenye changamoto ndio penye fursa. Chakula kipo cha kutosha, water table ipo ya kutosha. Maziwa yakitolewa mengi, wafugaji wa Dodoma watauza Dodoma kwenye viwanda vilivyopo Dodoma, lakini pia watauza nje ya Dodoma. Tutakuwa tumesaidia katika kupunguza umaskini na kuongeza kipato cha mmoja mmoja. Tutakuwa tumesaidia kuongeza ajira kwa vijana, kwa wamama, wa wanawake ambao wamekuwa ni special group katika kutafuta ajira, na sisi tumekuwa ni kama mimi kama kijana mwenzao nimekuwa chachu na hamasa kuhamasisha watu tufuge kwa sababu ni biashara. Ukiangalia hapa Dodoma kwa sasa kuna kiwanda kiko cha mbolea ambacho kimeanzishwa ambacho kitahitaji malighafi. Tukizalisha ng'ombe wengi wa kisasa, tukifanya zero grazing, kuacha ule ufugaji wa nomadic ambao ng'ombe wanaenda wengi kwenye mabarabarani, wanaenda wengi maporini kuharibu mazingira, lakini hapana, tunawafuga katika zero grazing namna hii kwa gharama nafuu, lakini kwa uzalishaji mkubwa. Nahamasisha kwamba ufugaji wa kisasa wa ng'ombe wa maziwa mengi Dodoma ina.